Bana, ukipita katika platform nyingi za mziki Tanzania sasa hivi, moja kati ya ngoma ambayo ina make headlines sana na ina trendi kwenye kila platform Tanzania, naweza kuzungumza pia katika ukanda wa Afrika Mashariki, ni ngoma mpya ya Ney wa Mitego, Rais wa Kitaa, Nitasema. Moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi imeingia katika chati na kukamata nafasi za juu kwelikweli kutokana na vitu ambavyo Ney wa Mitego ameviimba humu ndani. Wengi tunaelewa ya kwamba msanii Ney wa Mitego nyimbo za staili hii ni kawaida yake, yaani ndiyo staili yake ambayo wengi tumemfahamu kupitia mziki huo ambao anauimba. Ngoma mpya Nitasema, ukisikiliza mule ndani maandishi ambayo ameandika Ney wa Mitego na vile ambavyo ameimba humo ndani, unaweza ukasema kwamba moja kati ya wasanii ambao wana ujasiri mkubwa sana katika taifa la Tanzania ni Ney wa Mitego. Na hata msanii mwenzake Roma Mkatoliki hakukaa mbali na kile ambacho amekiona na amekisikia kutoka katika wimbo mpya wa Ney wa Mitego. Kwa upande wake alizungumza na kusema ya kwamba moja, Roma huyo anakwambia moja kati ya wasanii wachache katika taifa la Tanzania wenye ujasiri mkubwa, basi Ney wa Mitego yumo, ana ujasiri mkubwa kweli kweli. Ngoma mpya Nitasema ni wimbo kubwa kweli kweli kwa sasa hivi, trending namba 1 katika mtandao wa YouTube. Ukiangalia ya kwamba moja kati ya wimbo ambao ulikuwa unasikilizwa sana na kupewa airtime kubwa kabla haujatoka Nitasema ni wa Mitego, ilikuwa ni wimbo wa Jux na Diamond Platnumz unaitwa Ololufe. Ney wa Mitego ametoa Nitasema, amekuja kuitoa katika trending YouTube, na nyimbo imetoka muda mchache, ndani ya masaa machache tu, na sasa hivi uko namba 1 trending Tanzania. Na ulivyokuwa unamuona design ambavyo ameweka cover yake katika platform ambayo imepostiwa nyimbo hiyo, unaona kabisa amekaa kwenye wanaita ile meza ile ya kuhutubia. Unajua kwamba kuna meza ukiwa kwa mfano bungeni, ukiwa kwenye mikutano mikubwa, lakini pia yaani kuna ile meza ile ambayo unasimama kuhutubia watu. Kwa hiyo hapa inaonekana Ney wa Mitego kitu ambacho alikuwa anakizungumzia hapa, alikuwa anajaribu kuongea na raia, lakini pia kuongea na viongozi kwa kile ambacho amekiona. Amezungumza vitu vingi sana, nadhani wengi watakuwa bado hawajaisikiliza kulingana na hiki ninachokiongea hapa, ili uende ukahakikishe na kwa kione kile ambacho Ney wa Mitego ameumiza humo ndani. Sio rahisi ndugu yangu, Nay ameumiza. Sasa ukipita katika platform ambapo ngoma hiyo imeachiliwa, unaweza kuona comment za mashabiki ambao wameenda kucomment katika ngoma hiyo ilivyopostiwa. Moja kati ya comment ya kwanza kabisa ambayo alienda kuiweka Roma Mkatoliki, msanii mwenzie, aliandika kwamba Rais, this is dope. Yani amekubali dope katika muda sahihi kabisa. Yani alimpongeza na kumwandika kwamba rais, hii yenyewe umetoa ndani ya muda sahihi kabisa. Akaweka emoji 3 za fire, lakini pia akaweka emoji 3 za kumpigia makofi pamoja na emoji 4 za kombe, yani za kuashiria kwamba yeye ni mshindi, champions. Lakini kwenye comment ya Roma Mkatoliki kuna comment nyingi ambazo zilikuja ku apply hapo. Nazungumzia kwamba kuna comment huyu jamaa anaitwa Jonas Kube akasema kwamba tunaomba uje ugombee ubunge nchini. Huyu anamwambia Roma Mkatoliki aje agombee ubunge. Lakini kwa mwingine anakuambia kwamba baba, ungeshusha na yako tuungane kwenye hili tungeua zaidi. Yani anamwambia kwamba Roma Mkatoliki aachie na yeye ngoma ili waje waungane na hii ambayo Ney wa Mitego ametoa. Kuna mwingine anaitwa Frank anakuambia kwamba bado yako, anamwambia Roma Mkatoliki yani bado yake. Huyu jamaa anaitwa Zefrin anakuambia kwamba ngoja nikadownload kabisa hii ngoma, maana hakawii wale jamaa kupandisha visukari vyao. Yani ngoja akaidownload kabisa kabla nyimbo haijafutwa katika platform ambayo ipo, kutokana na vitu ambavyo Ney wa Mitego ameviimba. Kuna mwingine anakuambia kwamba mama we Nay una balaa sana kaka, ngoma kali mno. Huyu anaitwa IMGizo anakuambia ngoja nikasikilize faster kabisa kabla BASATA hawajaja na fitna zao.
Huyu anaitwa Cutting Master Barber Shop. Tunaelewa kwamba Cutting Master ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri katika biashara ya kuweka watu safi kwenye masuala ya kichwani, yani nywele nini. Cutting Master yeye kwa upande wake anakuambia kwamba 4 kamili juu ya alama, nipo mjini YouTube na nikae mtu wa mia, yani 4 kamili yupo kwenye YouTube anaisubiri ngoma ya Ney wa Mitego. Lakini pia hakuweza kuwa na comment ya kwanza, alikuwa anakimaanisha yani comment yake imekuwa mtu wa mia, yani kwa namna gani ambavyo nyimbo ilisubiriwa na kupokewa kwa ukubwa zaidi. Huwa anaitwa Basanga anakuambia nyimbo kama hizi wasanii wengine sioni wakiposti au hujawatumia tiza. Yani anamwambia nyimbo kama hizi haoni wasanii wengine wakisapoti au hajawatumia tiza zile za kuposti. Huyu anaitwa Samuel anakuambia wewe jamaa, Mungu tunayemuomba akutunze sana, huna baya, saluti kwako. Huyu mwingine anaitwa Himfrensa anakuambia the meaning of true boy. Nakubali. Huyu anaitwa Saki Boy, hinchi bora ni lale ghetto, hapa kwa watu ni propaganda tu, yani da se. Huyu anaitwa Young Steel, aki kubwa raisi ukosei. Yani ukiangalia kwa asilimia kubwa mashabiki ambao wamekuja kukomenti katika ile teaser ambayo Ney wa Mitego aliiposti katika page yake ya Instagram, unaweza ukaona ya kwamba nyimbo imepokelewa kwa ukubwa namna gani. Yani kweli Ney wa Mitego ameongea na viongozi kuhusiana na yale ambayo kwa upande wake anayaona hayako sawa. He. Yaani huu wimbo utakaa namba 1 on trending mwaka mzima. Huyu anaitwa Yana Nation, anaitwa wimbo, anakwambia wimbo utakaa trending mwaka mzima kwa kile ambacho Mr. Nay rais wa kitaa amekiimba. Kesho utasikia tamko la Basata, but Nay huwa na kuelewa sana. Comment hizo. Kama unamkubali Nay ndiyo msanii wa wananchi, basi nipe like hapa. Hii ngoma mpaka mzee wangu kaikubali. Yaani ngoma hii ya Ney wa Mitego mpaka mzee wake ameikubali. Bwana, kuna jamaa hapa anaitwa Mr. Positive. Huyu jamaa bwana ameweka kidogo hata mistari ya kwenye Biblia. Anakuambia kwamba Yohana 5 mpaka 14, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Huyu jamaa ameamua kuweka mstari kupitia ujasiri ambao Ney wa Mitego rais wa kitaa amejaribu kuonyesha katika ngoma yake mpya. Yaani hawa wasanii machawa to unfollow, uzalendo kwanza, true boy. Yani awa unfollow wasanii ambao yeye anawaona ni machawa. Kwa hiyo anakuambia kwamba uzalendo kwanza kwa Ney wa Mitego. Ungesubiri mpaka saa 6 hivi tufike number 1 on trending ndo tunge posti. Tayari bwana, ngoma iko namba 1 on trending YouTube sasa hivi. Sema chochote raisi, sisi wananchi wako tunakusikiliza. Mmoja kati ya shabiki ambaye alikuja kucomment hivyo. Kuna mtu alisema leo mapema sana anatoa ngoma, ameona mwenyewe nchi ameona mwenye nchi ametoa, wamekaa kimya. Yaani kuna msanii alisema kwamba anatoa ngoma leo saa 6, lakini kupitia alichokitoa Ney wa Mitego amekaa kimya, hawezi kutoa. Bwana, hii yote inakuja ngoma mpya ya rais wa kitaa Ney wa Mitego kuachia ngoma ambayo kwa sasa hivi inaonekana kufanya vizuri sana, na sielewi ni kwa nini, lakini unajua kuna vitu vingi unaweza kujiuliza. Hawa wasanii kama Ney wa Mitego, Roma Mkatoliki ni wasanii ambao wamejipangia, wamejimegea kipande chao, yani wana upande wao. Unaweza ukajiuliza hawa jamaa vipi? Na wapo wengine wanakuambia kwamba hawa wasanii huwa wanazungumza, lakini mbona kuna mengine yanafanyika mazuri, mbona hawazungumzi? Watu wanakuambia, wapo wanasema hivyo, mbona hawazungumzi? Wanataka vitu vingine vionekane vibaya vibaya tu ndio waongee. Sio maneno yangu, ni maneno ya baadhi ya watu wanazungumza na kusema hivyo. Ngoma mpya ya Ney wa Mitego nitasema ndio hiyo inazidi kufanya vizuri Tanzania na namba 1 katika platform nyingi hapa Tanzania kutokana na kitu kile ambacho kimepokelewa kwa ukubwa zaidi.
Mimi nitakuletea kile ambacho Roma Mkatoliki amekuja nacho baada ya ngoma hiyo kutoka na kuheshimu kile ambacho kimefanyika na msanii mwenzie Natuboy Ney wa Mitego. Roma Mkatoliki kuna kitu amekuja nacho bwana, nitakuletea muda sio mrefu. Nikwambie tu, kaa na mimi, kuna vingi zaidi vihusuzo burudani ya Tanzania utavipata hapa ambavyo hauwezi kuvipata sehemu nyingine yote zaidi ya Battle TV. Mimi niseme shukran sana